Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa.
Lakini Lakini shida ya kwanza ni Lakini shida ya pili, watu wanakuja kwa wana hatujakata mbao, Kwa hiyo.
Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.
Ebana, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Jukumu letu sisi ni moja tu, kukuletea habari ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Leo nipo na habari mpya kabisa ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamhusu msanii wa WCB ambaye anajulikana kwa jina la Rayvanny. Ebana, issue kabisa ambayo inayotrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu Rayvanny kuondoka WCB. Watu wengi sana wanakiongelea hiki kitu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini Rayvanny ameweza kufuta posti zote katika ukurasa wake wa Instagram? Issue ni kwamba imeleta maneno mengi sana kwa mashabiki. Hivi Rayvanny mpaka sasa hivi bado yupo WCB au kaondoka? Na kuna baadhi ya mitandao, kuna baadhi ya media mbalimbali zinazidi kuposti kwamba Rayvanny hayupo tena WCB. Lakini cha kujiuliza ni kwamba Rayvanny ni mtu muhimu sana pale WCB. Ukiangalia kuna kazi nyingi sana ambazo ametoa na DIAMONDPLATNUMZ, Tetema, Timu wa Vumbi, Nyegezi, alafu kuna wimbo mwingine ambao unajulikana kwa jina la Salome. Hizo ni baadhi ya ngoma ambazo Rayvanny ametoa na DIAMONDPLATNUMZ. Na Rayvanny, DIAMONDPLATNUMZ ni kama mtu ambaye amemwonyesha njia ya mafanikio hususani katika swala la muziki. DIAMONDPLATNUMZ ni mtu muhimu sana kwa Rayvanny. Lakini issue ambayo ina trend sana kwa mitandao ya kijamii ni kuhusu Rayvanny kuondoka WCB, na tumeona posti zote katika ukurasa wake wa Instagram amefuta, na maneno mengi sana yameongelewa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize naye alianza hivi hivi, mara tunaona hajaandika ile sign under WCB. Watu wakawa wanazusha vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinamhusu Harmonize na WCB. Lakini tena watu wanasema wanaona vile vile tena kwa Rayvanny sasa hivi wanaanza kuona Rayvanny sasa hivi kafuta posti zote ambazo alikuwa ameposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa pale Wasafi. Na issue imetrend sana kwa mitandao ya kijamii, lakini issue ni kwamba katika Instagram ya Rayvanny kuna kitu ambacho mpaka sasa hivi bado watu wanajiuliza, Rayvanny kweli kaondoka WCB? Lakini cha kujiuliza ni kwamba mpaka sasa hivi Rayvanny pale katika ukurasa wake wa Instagram bado signed under WCB Wasafi. Na ndicho hicho watu wanajiuliza kwa nini mpaka sasa hivi katika ukurasa wake wa Instagram bado ameandika signed under WCB Wasafi. Na wakati huo huo watu wanasema Rayvanny hayupo vizuri labda na management ya Wasafi pale. Watu wanazidi kuposti vitu vingi sana ambavyo vinamhusu Rayvanny kwa sasa hivi na management yake ya Wasafi. Lakini issue nyingine ambayo ina trend sana ya Rayvanny kuhusu kuondoka WCB, na kuna baadhi ya watu wameweza kuposti katika ukurasa wao wa Instagram akiwemo dada yetu Mange Kimambi. Mange Kimambi yeye anachosema ni kwamba aliwaambia pale WCB sio sehemu sahihi, kwamba wanalipa hela ndogo, umeona eh? Kazi wanafanya kubwa, lakini watoto wanaonewa wanalipwa hela ndogo. Lakini hicho kitu ndo Mange Kimambi alikiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Na issue ambayo watu wanajiuliza ni hii ya Rayvanny kwa sasa hivi, na mpaka sasa hivi Rayvanny bado yupo kimya, hajaongea chochote. Kitu gani ambacho kimemsibu mpaka ameweza kufuta picha zote katika ukurasa wake wa Instagram? E bana, hii ni Top Level TZ. Ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kutufuatilia kama Top Level TZ, tafadhali bonyeza button nyekundu hapo chini imeandikwa subscribe, kaa kidogo, bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu ambazo tunaziachia kwa wakati. E bana, mimi ni Tendoleli TZ, Top Level TZ, bye bye.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.